Dokta, kwa nini unaniuliza hivyo?
Ni Daudi Michael maarufu kwa jina la Duma, msanii anayefanya vizuri katika tasnia ya filamu Tanzania. Katika kuitazama safari yake ya uigizaji, nimefika maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na kukutana na msanii huyu ambaye kwanza anaanza kwa kunielezea safari yake ya uigizaji.
What surprise hivi? Ya, safari yangu ya kuigiza ilianza mwaka 2007, huku nikiwa dereva taxi pale njia panda ya Mabibo. Wengi wanafahamu kama Bibi Dada. Ya, nikajiunga kwenye kikundi cha sanaa ambacho kinaitwa Alliance Group mwezi wa 3 nakumbuka kama hicho ndo nikajiunga pale.
Hii ni tamthilia ya Siri ya Mtungi ambayo ilimtambulisha vilivyo katika tasnia
Wewe ndio kaka yake Steven, eh?
Ndio.
hiyo. Na hapo ndipo jina la Duma lilipokuwa likitamkwa mara kwa mara kwa wapenzi na wafuatiliaji wa
Na wewe ndio unayemlipia ada na kumtunza hapa mjini.
Ndio, na nimemlea tangu akiwa mdogo.
filamu Tanzania.
Nakusifu sana.
Father Joseph, ningependa mdogo wangu Steven apate elimu iliyo bora hapa.
Ni sawa. Lakini Steven mwenyewe hataki kuipata hiyo elimu iliyokuwa bora.
Unasemaje?
Hapa sasa hivi kuna karibuni wiki inafika, Steven hajaonekana hapa shuleni.
Mdogo wangu Steven ameanza mambo kidogo Anataka kuwa muuni.
Na miaka miwili baadaye ndipo Duma alipoamua kutoka na filamu yake akiwa kama mtayarishaji na mwongozaji, filamu ijulikanayo kwa jina la Upside Down.
Mwalimu akaniita leo akasema Steven ahudhurie masomo kabisa.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2009 na huo ndio ukawa mwanzo wa Duma kusonga mbele na kung'ara zaidi.
Najua mzee wako hayupo. Huyu mke wangu anaitwa Noela.
Hivi wewe mzima kweli wewe?
Hayakuhusu mzee.
Jinga huo, ndio maana tunakuwa wajinga wengi.
Unasemaje?
Kwa nini unanikondesha wakati mimi nimekupenda?
Mzee tafadhali, huyu mke wangu mheshimu, niheshimu na mimi.
Maana penseli imeumbiwa kifutio.
Hey.
Huu muziki ni mnene, hauwezi.
Safari yake ilianza miaka 10 iliyopita huku akijiona kila mwenye mafanikio kila mwaka, kitu
Lakini siwezi yani kuvumilia aibu ambayo kila siku inanipata kijijini.
Nimekosa nini?
ambacho anakiona ni fahari kwake.
Mbona unaweka roho juu mtoto?
Mimi ninachohitaji nisome.
Juhudi zako na bidii zako katika masomo ndizo zitakupa wewe. Ya, Duma amebadilika sana hata kuanzia kwenye muonekano, uigizaji na hata utendaji wa kazi. Kila siku Duma anazidi kupanda kwa sababu anakutana na watu tofauti. Duma anapenda kujifunza, Duma anasikiza ushauri. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo kuna nguvu za watu wengi sana, watu wameweka energy ya kutosha, wametumia muda wao wa kutosha. Kuna respect sana. Sio Duma yule mwaka 2007.
Ameshafanya filamu mbalimbali ambapo baadhi yake ni Upside Down, Mfadhili pamoja na Ajuza.
Tatizo nini jamani? Mbona mimi sielewi?
Nimekutana na kitu mashallah.
Ya nane wameshindwa watu wenye akili zao. Utasubiri sana na bado.
Amekwambia eh?
Si mimi na utu uzima. Mtu mzima mimi nakalia moto.
Hiyo kazi kakupa nani? Kakutuma bimdashi wako.
Kwa hiyo ndio shukrani yako, si ndio?
Shukrani hiyo vipi?
Za kwangu kama za kwangu ambazo na produce mwenyewe kama 10 na za watu wengine kama 8 au 7. Sijafahamu sana. Kuna filamu bana, kuna filamu haijatoka ila nitapenda watazamaji waone tu trailer kidogo. Haijatoka hiyo filamu nimeifanya, ndio filamu yangu ya kwanza, imekost pesa nyingi sana kutengeneza, na filamu ambayo nimeweka mastaa wengi na nimeshoot location tofauti ndani ya Dar es Salaam, lakini location zote expensive kutokana na story ninataka. Yaani filamu ambayo kila kilichohitajika ndani ya filamu nilikitimiza na sikujali budget wala kuangalia chochote. Kilichohitajika ndani ya story nilikitimiza kwa wakati mwafaka.
Bongo Movie ina wasanii wengi sana, wapo wakongwe na wale wanaochipukia kila kukicha ambao wengi wao wanafanya vizuri. Lakini hilo halionekani kuwa tishio kwake, kwani anaamini Daudi Michael ni mmoja tu na hayupo wa aina yake.
Ya, utofauti wa mimi na wasanii wengine sio hao tu, wataji wasanii wote. Mimi niko tofauti na wao kuanzia muonekano, uigizaji na hata mtiririko wangu wa kazi na mpangilio wangu. Unapoangalia kazi yangu mimi huwezi kupata radha kwa mtu yeyote mwingine. Hata muonekano wangu tofauti na wasanii wengine, kama mwenyewe unaona. So end of the day hakuna kampuni ambayo inataka kufanya kazi na mtu ambaye anabahatisha. Sawa, mtu ambaye hana marketing. So mpaka kufanya kazi na Duma au Duma anaona kazi zake maka makampuni anahitaji kufanya kazi na Duma, na Duma ana muonekano tofauti. Kama kungekuwa yupo mtu wa kumreplace Duma, wangechukuliwa hao. Yeah, kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana Duma na wasanii wengine wote Tanzania nzima.
Toby, you can't be serious.
Tobi mwanangu, swala la kumwoa huyo binti naomba life.
Hata mimi siko radhi.
Hivyo bi harusi mwenye kabila gani kwanza?
Sasa utajionea mwenyewe.
Hiyo nampenda kweli kaka.
Naamini muda mchache tunakwenda kuwa mwili mmoja, tunakwenda kufunga ndoa ambayo hakuna kitakachotutenganisha chochote kile, leo, kesho, mpaka milele.
Je, Duma kuna kitu gani nakikumbuka sana ambacho huenda ni vigumu kukisahau katika maisha yake?
Ambacho kilinisikitisha zaidi, kulikuwa na msiba wa kifamilia, tulifiwa kama familia, lakini nilikosa hata nauli ya kwenda msibani. Kumbuka kipindi naanza sanaa mwaka 2007 nilikuwa dereva taxi na nilikuwa na kazi yangu, lakini niliacha kazi ya taxi nikaingia kwenye sanaa. Kwa hiyo ikawa na wakati mgumu sana kwenda kuingiza kipato, kwa sababu kwenye sanaa sijajulikana bado. Kwa hiyo ikatokea msiba wa kifamilia, baada ya kwenda msibani, msiba ulivyoisha, familia nzima ilinizunguka ikaniweka mtu kati na kuanza kunisema, hutaki mwigizaji wewe, wewe atakujua nani? Unajua zile za kukata tamaa, ile unashindwa kuongea lakini machozi yanakutoka. Hicho ndio kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Kiliniumiza sana sana. Yaani huwa ile picha kila huwa nahitaji kuongea au kila napiga hatua kwenye mafanikio yangu ya sanaa inanijia, lakini mwisho wa siku nasema ndugu zangu, nimewasamehe kwa moyo mmoja. Kwa point ambayo ipo na naweza kuwashauri watu wengine wote, ukiwa na ndoto yako ambayo unaiamini, kwa uvunji katiba ya nchi, unachokifanya ni kitu cha kuelimisha jamii au ambacho kitakuletea manufaa katika maisha yako, kifanye kwa moyo mmoja, usimsikize mtu yoyote. Kukatishwa tamaa lazima kuwe. Usitarajie kitu chochote unachofanya kizuri kitaenda tu clear, lazima kiwe na kona kona.
Nataka uwe bora zaidi yangu mimi.
Wewe ni bora zaidi. Kama ningetaka kuwa kama mtu fulani, ningependa kuwa kama wewe.
Kuna kauli mbalimbali juu ya Bongo Movie.
Bali kwa staili yangu mwenyewe.
Wapo wanaosema imepoteza mwelekeo, wengine kuwa kwa sasa imeshuka.
Steve, nataka usome.
Je, Duma anaizungumziaje ikiwa hiyo ndiyo kazi yake inayompa kipato kila kukicha?
Na ndio maana nakwambia hivi vitu ni upuuzi, huu ni ujinga tu Steve. Masomo ndo kila kitu kwako.
Tasoma kaka.
Kweli.
Tasoma.
Njoo mdogo wangu. Steve mdogo wangu, usiniangushe. Nakutegemea sana.
Yeah, mimi niseme Bongo Movie ipo na ipo na sisi wasanii tupo tunafanya kazi, sababu hata mfano haya naweza kutoa mifano kadhaa tu. Toka Kanumba amekufa kuna wasanii wapya kibao wamechipukia, miongoni mwao ni mimi. Sawa. Mimi nimetoka baada ya Kanumba kufariki. So mimi watu wasanii wengi sasa kutaja majina, wapo wengi na nyinyi wenyewe mnawaona. Na kulikuwa na tuzo, kulikuwa mna tuzo za East Africa, sijui Newcastle, sijui nani, tuzo kibao zipo baada ya Kanumba kufa. Kwa hiyo sio dhambi mtu kuongea anachojisikia, na huwezi jua alikuwa anaongea na maana gani, ana nia gani na industry ya film. Kwa hiyo mtu ajisikie kuongea kitaongea. Na sasa tunaona kuna tamthilia kubwa kibao, makampuni makubwa na invest kwenye movie, distributors wapo kibao. Kazi yako ikiwa sio nzuri, hakuna atakayependa. Duma anafanya kazi nzuri na watu wanaona, ndio maana support inakuwa kubwa.
Hauwezi kumtaja Duma na sanaa yake pasipo kuwajumuisha mashabiki zake, ambao Duma anawaona ni watu wa kipekee, kwani bila hao Duma asingekuwepo.
Mimi nasemaga mashabiki ndio wanafanya mimi nipo hapa. Kwa mashabiki zangu naomba waendelee kunisupport, na wapoendelea kusupport na mimi naendelea kufanya kazi nzuri kwa heshima wanayonipa. Yeah, kwa miaka 10 ijayo nadhani wao ndio wanaiona. Mimi siwezi kuzungumzia sana, ila kila siku napambana kufanya kazi nzuri ili kufikia malengo.
Kwani kuna nini kinachoendelea? Mbona una hasira, umekuwa mkali?
Sijapenda kabisa, unikosea sana mamangu. Mambo hata ajabu ajabu haya bwana. Hizi biashara tena aibu hizi.
Nimefanya kosa kukuzaa.
Huyo ni Daudi Michael maarufu Duma.